Mambo vipi, karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele, kurefusha nywele, kuziweka nywele kuwa nzuri na zenye kupendeza, kuzifanya nywele zako kuwa na mvuto pindi hata unapokuwa unatoka unaenda wapi. Mwanamke kujiamini, mwanamke nywele sasa hivi, kila kitu nywele na urembo. Hivi vitu ambavyo tunaenda kujifunza siku hii ya leo na kuwaonyesha itakuwa ni steaming ya Rayrozi. Steaming ya Rayrozi hair steaming ni steaming ambayo inatengenezwa kiasili zaidi. Ni steaming ambayo naitengeneza mimi kupitia mambo mengi. Natengeneza kutumia matunda, mimea na vitu vingi kadha wa kadha ambavyo tunaweza kuviweka kwa ajili ya kujaza nywele yako. Steaming hii imetumia vitu vingi kwa ajili ya kujaza nywele, kuifanya nywele yako kung'aa na kuzidi kupendeza. Pindi unapokuwa unaitumia steaming hii, unatumia steaming hii inatumika kwa watu wa rika zote. Mtoto pia inafanya steaming hii kuwa nywele yake laini na kuweza kuichana vizuri kabisa. Steaming hii unatumia kwa mtu mwenye nywele za kipilipili. Steaming hii unatumia kwa mtu ambaye unaweka dawa nywele yako na ambaye nywele yake haweki dawa, unatumia steaming hii na inakuwa nywele yako nzuri zaidi. Na unapokuwa unaweka steaming hii, matokeo unayapata papo papo kadri unavyokuwa unatumia steaming hii kwa muda huo. Haicheleweshi na kukupa majibu muda huo huo pindi unapokuwa unamaliza kutumia steaming hii. Matumizi ya steaming hii kwa mtu mwenye nywele yenye dawa. Steaming hii unapokuwa unamaliza kuweka dawa yako kichwani, saluni ama nyumbani, unaweka steaming hii, unaweza ukasetia. Pia unaweza kubodry kwa wale wanaobodry nywele, unaweka unabodry na kaukia humo humo. Steaming hii inajaza nywele na inasaidia nywele yako inakuwa nyeusi na inanyoosha nywele inakuwa nzuri zaidi. Pia kwa wale ambao hawaweki dawa, steaming hii unaweza ukaweka nyumbani, ukavaa mfuko wako wa rambo kwa muda wa masaa hata matatu manne. Baada ya hapo nywele zako zikishakuwa zina joto la kutosha, unaweza kuosha na shampoo, nywele yako ikawa nzuri zaidi. Unapomaliza kuosha nywele yako, hakikisha unatumia shampoo. Pia nitakuja kuelezea shampoo ambayo unatakiwa utumie kwa muda huo. Tumia steaming yako kujaza nywele, tumia steaming yako kuzuia nywele kukatika, tumia steaming yako kuondoa mba. Steaming hii ni nzuri pia kwa watoto ambao wanawasuka watoto wao hawajawekea dawa. Pia sishauri kwa watoto kuwekea dawa kwa sababu steaming hii inaweza kumsaidia mwanao hata kama ana kipilipili. Unatumia steaming hii. Steaming hii itamsaidia mtoto wako pindi unapokuwa unatumia steaming hii, maana nywele yake inakuwa ni ya laini na inafanya nywele kuwa nzuri na ni nyepesi kuchana. Pia kitu ambacho tunatakiwa kutumia pindi unapokuwa unamaliza kutumia steaming hii, unatakiwa kutumia shampoo. Shampoo pia ya Rayrozi inatengenezwa kwa matunda na mitishamba, vitu vingi vingi kadha wa kadha ambavyo steaming hii inasaidia kuondoa mapunye, inasaidia kuondoa mba, nywele yako inakuwa safe na ni nzuri pindi hata unapokuwa unasuka kwa muda mrefu. Hasa kwa watoto ambao wanacheza kwenye mchanga na anasuka, unapokuwa unataka kumsuka baada ya siku 3, siku ngapi, hata wiki, unatumia steaming shampoo hii kwanza kumwoshea nywele yake. Ukishamaliza kumwoshea nywele yake, ndipo unapomsuka mtoto, nywele zake zinakuwa nzuri na inakuwa ni ngumu sana kupata mba pindi unapokuwa unatumia steaming shampoo hii. Shampoo hii pia ni nzuri kwa kuoshea nywele ya mtu mzima, inafanya nywele yako kuwa inang'ara na kuondoa uchafu ambao ulioganda kwa muda mrefu wa mafuta mafuta. Nywele siku zote zinakuwa na hata kama ukikuna hivi kwa muda mrefu lazima utatoka na uchafu kwenye ngozi. Kwa kuwa utatumia shampoo hii kuoshea nywele yako, nywele yako itakuwa nzuri na yenye kupendeza na kujidai, haitowasha kwa sababu unatumia shampoo hii. Tumia shampoo hii kwa yule anayesumbuliwa na mba, mapunye kichwani, nywele yake akisuka haitulii. Mimi sina shida, huwa nasuka kwa muda mrefu kwa sababu natumia shampoo, natumia steaming, kila kitu natumia vitu vya Rayrozi. Vinanisaidia sana. Tumia shampoo ya Rayrozi, tumia steaming ya Rayrozi kufanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie, hasa kwa wale watoto, kwa wenye watoto ambao wanasuka, wamama watu wazima wasiopenda shida, wanaoishi sehemu zenye joto sana. Mba ndo mahali pake, mba husubiria sehemu yenye joto, jua kali limewaka ndipo inaanza kusumbua. Fanya hivyo, tumia bidhaa hizi za Rayrozi ambazo ni za asili zaidi, kuifanya nywele yako kupendeza, kuifanya nywele yako kung'aa, kuifanya nywele yako kuzuia kukatika.
Pia kuifanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu. Tuonane kipindi kinachofuata. Tumia bidhaa asilia za Rose. Hicho tu basi, bye.